Mimi niwapongeze katika sehemu ya pili kwenye mafanikio ambayo mmeyasema hapa na mmeyasema vizuri. Na yako mafanikio mengi na mengine yanaonekana. Ninafarijika sana nikisikia mnazungumzia mafanikio yenye sura ya usalama wa watoto. Mzazi yoyote anayepeleka mtoto wake kwenye taasisi ya elimu akasikia kuna usalama wa watoto na sio kuwahadithia, unaweza kuonekana kwa vitendo kabisa, kwa macho yaliyo yanaweza kuona mchana na kweupe. Kwa binafsi nimefarijika na nawapongeza sana, hongereni sana. Mazingira haya bila shaka ni mazingira rafiki kujisomea. Hata ukiskani kwa macho kwa haraka ukiingia campus ilivyo, majengo mazuri, nadhifu, eneo liko safi, lakini zaidi ya hapo eneo liko fenced, kuna hostels nzuri, lakini zaidi ya hapo kuna CCTV cameras na ziko 90 ngapi? Ziko 96. Kwa hiyo unapata confidence ya kwamba eneo hili kwa hakika ni salama na rafiki kwa watoto wetu kujisomea. Hongereni sana wamiliki wa shule hii kwa jambo hili zuri. Lakini pia nawapongeza sana kwa kuwafundisha watoto wetu ukakamavu. Moja katika changamoto za ukatili ni pale vijana wanapokuwa wanakuwa legelege. Wanapofundishwa ukakamavu kupitia scout na programs zingine, watakuwa na wepesi wa kujihami. Lakini kufundishwa uzalendo, kufundishwa mbinu za kutoa taarifa kunapokuwa na changamoto na vihatarishi mbalimbali. Kwa hiyo hili pia nawapongeza kwa kufanya hili. Lakini pia nawapongeza kwa kuanzisha darasa la kwanza mpaka la saba, lakini form 4, form 1 mpaka form 6. Hili ni jambo jema. Na kama alivyoongea DC MC Mwangata, anajiita DC na yeye atakuja kufafanua mwenyewe kwa nini anajiita DC. Lakini kwa hakika kama watoto wamepata elimu nzuri na wame appreciate na viwango vya ufaulu ambao wazazi wengi vinatuongoza kwenye kuchagua kijana aende wapi, ukiongeza na yale ya maadili ya hofu ya Mungu, mazingira mazuri ya kujisomea na mazingira tulivu kama ambavyo nyinyi mnaweza mkayaona, bila shaka mtakuwa na confidence wakati mwingine watoto wenu waje hapa kwa ajili ya sekondari. Na mimi sijatumwa kufanya marketing, lakini niwaombe wazazi muendelee kutuamini watoto wenu hawa warejee hapa kwa ajili ya masomo ya sekondari. Na mwisho, sio kwa umuhimu, yako mengi, nimeguswa sana na nimevutika sana ya kwamba shule hii inajishughulisha pia na watoto wenye mahitaji maalum. Hebu tuwapigieni makofi mengi sana. Sana sana sana. Nimefurahi, nimefarijika sana. Nakubaliana hapa na mwenyekiti wa shule kwamba wakati mwingine inakupa kutafakari kwamba Mungu ulinegotiate naye lini hata watoto wako pengine wote wakawa hawana changamoto yoyote.
Shule yetu ya msingi Capital tunatarajia au maono yetu ni kuifanya iwe unique. Tunasema unique tukiwa tunamaanisha kwamba katika wanafunzi, hata wazazi mara nyingi nawaambia, hata mzazi anapoleta mtoto shuleni, wengi wakifika shuleni wanauliza kwani shule yenu ni ya ngapi? Namwambia hapana mzazi, sisi hatuangalii wangapi, tunaangalia mtoto ulimletaje na anaondokaje, yaani anapata nini kichwani. Na hiyo ndiyo moto wetu wa shule, kumwelimisha mtoto mmoja mmoja. Sisi watendaji tuwajibike mmoja mmoja kwa mtoto mmoja mmoja. Na ndio maana tulishawishika hata kupokea watoto wenye mahitaji maalum. Licha ya hao maalum tuliowasema ambao ni wana autism au usonji au wengine wote ambao tunatarajia kuja kuwapokea, sisi kwetu hata mtoto aliyeshindikana mliyemfundisha huko akafukuzwa, mleteni Capital. Sisi tutamfundisha na atafaulu. Kwa hiyo sisi pamoja na kuonesha huu ufaulu mzuri, si kwamba tulipokea watoto wazuri sana. Tunapokea wanafunzi wa hali yoyote, kwamba sisi akija hapa atoke akiwa amefaulu.
Kama tuna watoto huku nyumbani wa namna hii, Capital tunaweza kuwafundisha.
Wanaweza kusoma, wanaweza kuandika, wanaweza kuwa katika vipaji vya hali ya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi wetu jambo hili amelipokea vizuri la hichi kitengo, na tumefanikiwa pia kuanzisha jengo kwa ajili yao tu. Kuna jengo utaliona liko kulia pale, ile jengo ni kwa ajili ya watoto hawa wenye mahitaji maalum. Kwa kuna madarasa chini pale yameandaliwa maalum kwa ajili yao ili tuweze kuwasaidia watoto wa namna hii.